Bado wimbi la maneno ya Chadema kwa serikali yamekuwa yakizidi siku hadi siku. Hasa huyu ni katibu wa bara Chadema Benson Kigaila akiwa katika mkoa wa Arusha. Yeye amesema hawa watu wakiendelea kuwaamini kwa miaka 5 ijayo nchi hii itapigwa mnada. Na hapa akiwa anahutubia wananchi wa mkoa wa Arusha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi hii, lakini akiendelea kusisitiza kuhusiana na maandamano ya tarehe 27 mwezi huu wa pili mwaka 2024. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, msikilizi hapa Benson Kigaila akiwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi hii. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Hawa watu mkiendelea kuamini miaka 5 ijayo nchi hii, ndio maana Ndugai aliwaambia huyu mama mkicheka nayo hii nchi itauzwa, itapigwa mnada. Huyu mama anajua kitu kimoja tu, kukopa, na hatujui anafanyia nini. Juzi tumeona ana saa moja, saa ile ni milioni 100. Hivi hapa kuna mtu mwenye saa ya milioni 100? Yaani yule mama saa aliyevaa mkononi ni kituo cha afya, anatembea nacho mkononi, kituo cha afya. Akina mama hawana dawa hospitali, watoto wanakufa hospitalini, kujifungulia mahali ni shida, zahanati hazina dawa, madaktari manesi hawana mishahara. Anatembea na kituo cha afya amevaa mkononi. Sehemu nyingine alipovaa hatujui ni shilingi ngapi, hatujui, lakini mkononi amevaa kituo cha afya. Katika nchi ambayo watu wanahangaika, umeme haupo, na mnacheka nao. Mkicheka na nyani mtavuna nini? Mtavuna mabua, mtavuna mabua. Nyani mnacheka na nyani, mtavuna mabua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.